Shughuli imekamilika hapa, wananchi wanaweza kuimba wimbo wa ubingwa, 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 wakiamini sasa gepu la alama 8 linatosha kabisa wao kuelekea nchi ya ahadi ya ubingwa. Wewe ukitazama ligi ilivyochangamka, ushindani na pointi zenu 8 na ushindi wa leo, hakika wananchi wakashone suti ya ubingwa.
Sio wananchi washone suti. Yaani mechi ya leo ndo tumemaliza, tulisema mechi ya leo ndo mechi ya kutangaza ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ghafla binivu nilivyoona kile kikosi nikasema Nabi kwa nini amepanga kikosi hiki? Baadaye nikaona ule uzito. Baada ya kile kikosi nikaona KMC akapewa goli moja, kina Kemiti Nziza, wakina Zadi Mauya, nikaona kina Mbundo, nikaona kumbe ndo ile ambayo tunasema Yanga ni kubwa na kikosi kipana. Tafsiri yake ndo ile. Sisi tutawafanya vibaya timu zote za ligi kuu Tanzania bara. Hawa KMC kama tumewabaka, yani hatustahili, yani sio kama hadhi yetu. Sisi ni wakubwa kuliko hao. Ndio maana hizi timu zingine tunazozifunga sio kwa bahati mbaya. Sisi level yetu barani Afrika ni timu kubwa sasa hivi barani Afrika dunia. Brother, CAF ametoa timu cha team of the week, si ndio? Timu ya wiki, si ndio? Yanga wachezaji hawa. Kennedy Musonda.
Mashindano gani unazungumza?
Brother, nazungumza CAF Confederation.
Ah, okay, sawa. Maana Champions League hampo.
Si ndio ametoa? Brother, CAF Confederation ametoa kocha cha wiki, si ndivyo? Kennedy Musonda yupo. Yuko nani Shabani Juma, yuko Mudaziria. Na last week walitoa tena kikosi cha wiki kwa Diarra. Barani Afrika sasa hivi, sio barani Afrika, chukua vikosi vyote vya klabu bingwa na shirikisho. Hakuna timu ambayo imetoa wachezaji wanne ndani ya wiki mbili katika vikosi vya CAF. Tafsiri yake ndio hiyo tunasema ndani ya mwanzo wa msimu Yanga umeta wachezaji wakubwa barani Afrika, ndio tunaona kwa matendo. Sasa wewe umesema katika mashindano ya CAF, haya chukua Madunduka. Katika mechi mbili za CAF ana mchezaji hata huyu, hata reserve hamna.
Na hajashinda.
Na katika mechi mbili kafungwa goli 4. Tafsiri yake ni nini? Kwa tafsiri yake kuchukua mechi sita, maana yake 6 mara 2, kama kila mechi maana yake anaruhusu goli 2. Kwa kuchukua 6 mara 2 atafungwa goli 12. Hiyo ndo tafsiri, hiyo ndo hesabu hizo. Sasa timu kama hiyo inaenda kwa bingwa kufanya nini? Ndio maana tulikuwa tunasema hawa walienda kabingwa katika njia ambayo ya lami, haina miba, haina matope, walipita njia very smooth. Hiyo ndo tatizo ambalo walikutana nalo. Wamemtia Diagos, sio? Diagos alienda shirikisho, alifanywa nini? Watu walimgombea kama pombe ya ngomani, walidunda yule hatari akapotea. Jiulize, Vipers amemtoa Mazembe, kaja shirikisho. Mazembe katoboa kwa makundi. Oloya amemtoa Hasek. Hasek yuko makundi. Raja Casablanca nusu finali msimu uliopita na alimtoa, ambayo yuko makundi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hizi timu ambazo zile tatu walitoa Giant, ndio maana kuingia makundi. Ndio maana Madunduka kubuliza mkia sio kwa bahati mbaya, yani kwa sababu uwezo ni mdogo. Ndio maana hivyo nashangaa kwa goli 3, goli 1, si goli ngapi, goli na atadundwa sana msimu huu. Tulisema brother hapa on the pitch. Sisi tumesajili wachezaji on the pitch tumeshazidi. Vile vile tumeshazidi mpaka sokoni. Brother, Simba sasa hivi hao Madunduka hawana hata jezi, timu ya kitumbo wazi. Brother. Wewe jezi brother, walisema jezi wanatoa tarehe 15 wametoa.
Hawana jezi vipi yani?
Tarehe 22 wametoa.
Hawajatoa. Hawajatoa.
Sisi tafsiri yake ni nini? Timu
Mzigo umekoma Ethiopia wanasema.
ndio hiyo, tafsiri yake ni nini? Hawako serious, yani wamezidiwa uwanjani, wamezidiwa mpaka sokoni. Yani timu uwanjani hamna kitu na sokoni hamna kitu. Sasa brother, utasema hiyo ni timu kweli au kikundi cha wauni? Ndio maana tumesema makosa makuu ambao wamefanya Madunduka katika msimu huu, waandishi mtusaidie. Makosa makuu alichokifanya ni kimoja, walianza katika uongozi. Yaani mimi sitaki leo nikimwona shabiki wa Kolo yoyote, mimi nasema mwana Yanga, mtafute shabiki akisema bwana Kibu Denis mbovu, sisi wadogo mbovu, mtie makofi. Akupeka mahakamani, mimi nitamtuma mwanasheria yangu atakuja kutetea. Kwa sababu gani? Tatizo sio wachezaji, tatizo sio kocha, tatizo ni uongozi. Uongozi ndio wamemleta Kibu Denis, uongozi ndio wamemleta kocha, uongozi wamemleta Sawadogo, uongozi wamemleta Baleke, uongozi wamemleta Akpani, wamemleta Okra, wamemleta Okwa, wamemleta Dejan. Kwa tatizo ni viongozi. Kwa mashabiki wa Simba au mashabiki wa Madunduka, msidili na wachezaji, msidili na nani? Na viongozi, dili na uongozi. Yaani kama jipu, si ndio? Yaani kama jipu anatakiwa udili na kiini, yaani usidili na huku nje. Yaani huku ni ngozi acha nayo, dili na kiini, ondoa kile kiini ndio jipu linapona. Kwa kiini na uchafu na ubovu wa Simba, kiini chao maana yake kimeanzia uongozi. Brother, kiongozi anakaa mbele za watu anakuambia iwe siwa msimu unakuwa bingwa. Yaani kwa kitu ya kawaida, tuache kidogo sisi ambao tumesoma. Hakika kabisa za Mungu alizokumba za kawaida. Una Sawadogo, una Baleke, una John Bocco, si una nani James Munyuke, Una Gede Michael, una Onyango, una Watala. Unakuja kuwa bingwa. Hiyo inahitaji kwenda shule? Haihitaji kwenda shule. Kwa tafsiri kuu, hata kweli kama mashabiki wa Madunduka ni malofa, lakini haiwezi kutumia kiwango kikubwa kuaminisha huo puzi kwa haya tatizo ambayo yanakumba hawa. Sio kwa bahati mbaya. Wameanza kwa uchaguzi. Kuna uchaguzi niwaambia. Mnene kuna uchaguzi. Chagueni viongozi wa mpira. Wakienda kwa chagua na siasa. Wewe Mangungu sio mwanasiasa, hajakuwa mbunge wa Kilwa. Mudi hajawa mbunge wa Singida. Kwa timu imejaliwa na wanasiasa ambao uchwala. Hata kama kwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa ambaye unafanya kisayansi, wao wanasiasa uchwala. Wanaambia tamleta sio Manzoki wa mchezaji, sio tamleta nani? Brother, Manzoki baada ya kuwa mchezaji wanamleta kuwa mwenyekiti wa uchaguzi. Hiyo ni timu takataka hiyo. Alafu wewe mwandishi unakaa hapa unasema wana kikosi kizuri, wana sisi ngapi? Brother, nimekuwa narudia tena, inarudia mara ya mwisho. Mwisho wa msimu tutakuuliza una pointi ngapi? Mwisho wa msimu tutakuuliza striker yako na magoli mangapi? Mwisho wa msimu tutakuuliza goalkeeper yako na clean sheet ngapi? Mwisho wa msimu hautaulizwa assist brother. Kiongozi, mwisho wa msimu utaulizwa uliahidi ngao ya jamii iko wapi? FA iko wapi? Ligi kuu iko wapi? Hiyo nusu finali ya kabingwa iko wapi? Brother, ngao jamii ashapoteza, ligi kuu ashapoteza, Mapinduzi amepoteza. Sasa hiyo ni timu au ni kikundi tukimekaa cha wazakawa? Alafu na mwandishi unakaa unawapamba. Brother, waambie ukweli kwa hao hawana timu. Timu yao sio mbaya, timu yao sio mbovu. Yaani timu yao ni takataka kabisa. Kwa elini bwana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.